Habari vipenzi vyangu. Haya jamani, nimekuja kujibu hili swali hapa la kipenzi changu. Pia maswali naona ni mengi, nitayajibu yote jamani, kila mmoja kwa wakati wake. Hili swali nimekuwa nikiulizwa mara kwa mara na sichoki kulielezea. Haya, njoo hapo jifunze. Unatakiwa una karatasi nyepesi ambayo inaweza ikakunjika kwa urahisi, isiwe ngumu, isiwe nyepesi sana kwamba inaweza ikachanika. Mkono wako kulia utatumika kuzungushia. Yaani kwenye hii video ninavyoeleza, angalia sana vitendo ninavyofanya. Unatumika kwa kuzungushia, pia mkono wako wa kushoto utatumika kwa kutengeneza ncha yako ya mbele. Unapokuwa unazungusha yenyewe mbele inakuwa inajichonga. Umeelewa vipenzi? Pia gundi unaanza kuweka kwa mbele kwa sababu kutakuwa kimebaki na kinafasi kidogo cha karatasi wakati unazungusha. Hapo ndo unaanza kuweka gundi yako. Pia utafuatisha huo mstari ambao utakuwa umebakia hapo. Huo mstari ukiuacha usipoweka gundi, hutochora hata kidogo, kwa sababu hiyo hina au piko itakuwa inavuja kila mahali. Kwa hiyo jitahidi sana unapotengeneza koni yako uweze kuziba hizi nafasi ambazo zinaweza zikavujisha hina yako au piko yako. Umeelewa vipenzi? Pia wakati unaendelea na hili zoezi usifanye mara moja kama unajifunza. Fanya leo, ukiona leo umeshindwa fanya tena na kesho, fanya kila siku. Utaweza insha Allah. Hiki kinahitaji mazoezi sana sana. Karibuni sana jamani, naendelea kupokea wanafunzi.